Aljanna, isipokuwa alomtaka Allah kumuingiza motoni kabla ya kuingia wapi? Peponi. Ndio wale waliosamehewa, eh? Wale wao ndio walovuliwa jamani, eh? Kwenye ile aya kwanza Allah akasema wale waovu watakuwa motoni muda wa kudumu mbingu na ardhi, isipokuwa wale atakaowataka nani? Allah, yani kuwatoa. Manake wameingia motoni kwanza, alafu wamefanyaje? Wametolewa. Wale ina maana hawakai ule muda wa kudumu mbingu na ardhi, kule wamevuliwa, eh? Na hapa kuvuliwa kwa hapa vile vile wamevuliwa wale wale, kwamba atakayeingia moto peponi ni milele, muda wa kudumu mbingu na nini na ardhi, illa ma sha Allah, isipokuwa wale aliowataka Allah kwanza aliwaingiza motoni kwanza kwa kuasi kwao, wale ndo hawakukaa kwa muda wa kudumu nini mbingu. Kuna kipindi walikuwa motoni wao. Kama tuko pamoja. Illa man sha Allah ikhrajuhu, isipokuwa anasema ma kithafi abada illa man sha Allah, isipokuwa aliyewataka Allah idkhalahu nara, kuwaingiza motoni kabla aljanna, wale alioingiza motoni kabla ya kuwaingiza peponi. Min usati almu'minina, miongoni mwa wale walioasi katika waumini. Inna naima Allah, hakika neema za Allah li ahli aljanna, kwa watu wa peponi, ghaira maqtu'in anhum, hazikatiki. Na ndiyo maana Allah pamoja na kwamba wameasi hawaingizi peponi kwanza, halafu wakawaingiza wapi? Motoni. Kwa sababu ukiingia peponi, neema za peponi hazikatiki, inabidi na usitoke tena. Ukiingia ndio umeingia. Sasa ndio maana hata kwamba hawa walistahiki yote mawili, walistahiki moto na pepo, hawatii peponi kwanza, kwa sababu wakiingia peponi kwanza kule hakuna kuingia kutoka, ukiingia ndio umeingia, na itakuwa haikufanyika haki, kwa sababu wana makosa wamefanya. Kwa hiyo wanawaingiza motoni kwanza. Kule motoni kuna kuingia na kutoka, wakasafishwa kwanza, alafu wakija kule tena basi hakuna kukatika tena. Ghaira maqtu'i anhu, haikatiki kwao. Wa ama suada alladhina sabaqat lahum saada, ama wale wema ambao walitanguliwa na wema, min Allah, kutoka kwa Allah, liimanihim, kwa sababu ya imani zao, wa salahi amalihim, na kutengeneza matendo yao, fahum fil jannati, wao watakuwa peponi, makithuna fiha abadan, watakaa humo milele. Madamati samawati wal ardu, muda wa kudumu mbingu na ardhi, illa man, isipokuwa yule ambaye sha Allah, aliyemtaka Allah, idkhaluhu nara, kumuingiza motoni, kabla aljanna, aliyetaka kumuingiza motoni kabla hajamuingiza peponi. Min usati almu'minina, miongoni mwa wale walioasi katika Waislamu. Inna naima Allahi, kwani hakika neema za Allah li ahli aljanna, kwa watu wa peponi, ghairu maqtu'in anhum, hazikatiki kwao. Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida za aya tulizozisoma katika ukurasa huu, kwanza nasema atahdhiru min ittibai ruasai sharri wal fasad. Aya zinatuhadharisha kufuata viongozi wabaya, walfisadi, na wafisadi. Kule katwakumbuka ilipokuja aya akasema fattabau amra firauna wama amru firauna birashidi yakdumu qaumahu yawma alqiyama faawradahumun nara wa bi'sal wirdul mawrud. Sawa. Yani wakaacha kumfuata Musa wakafuata wale malai wake wakamfuata Firauna. Basi Firauna atawaongoza, atawatangulia kwenda nao wapi? Motoni. Kwani wakwenda motoni? Kwa sababu wamemfuata kiongozi wao ambaye hana sifa za kufatwa. Si kila kiongozi afatwa tu. La ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati khaliq. Viongozi kama viongozi, kuna aya na hadithi zilizokuja kulazimisha kufatwa, zipo.
Na zikahadharisha sana, zipo hadithi kwenda kinyume na kumuasi nani? Ulatul umur. Tunaelewana? Na ukisoma vitabu vya sheria kuna milango hasa imewekwa katika hadi za kumpiga hadi ahlul baghi, wanaita ahlul baghi. Ahlul baghi maana ni wale watu ambao wamemuasi kiongozi. Lakini kiongozi gani huyo ambaye yeye hapaswi kuasiwa? Alazimika nini? Kufata. Huku kufata laisa ala al-itlaq, hako katika nini? Kuachilika. Walakin ala taqyid, kufata kuna taqyidi, kumefungwa. Tuko pamoja eh? Kumefungwa kwa mujibu wa aya iliyokuja kusema, Allah kasema wa atiu llaha wa atiu rasul, ikaja nini? Wa ulil amri minkum. Wa atiu llah, mtiini Allah, amri. Wa atiu rasul, na mtiini nani? Mtume. Lakini haikuja wa atiu ulil amri, haikuja, imekuja wa uli, imekuja atfu hapa eh? Kitendo kimefanyaje? Kimeondoshwa. Lakini kule imekuja atiu llaha. Tupo? Atiu ni filu amri, sawa, mabniyun ala hadfi nuni liannahu min al-af'ali al-khamsa. Wal wawu al-jamaa fa'ilun, si ndio? Ndio, wal wawu jamaa fa'il, yani nyinyi ndiye mfanye hiki kitendo cha taa. Mabniu ala sukuni fi mahali raf'i fa'ilu, ndio watiiji wenye kutaka, wenye kufanya nini? Kitendo cha taa. Pale fa'il imekuwa ni nini? Imekuwa ni dhamiri, mnaita pronoun nye. Atiu llaha ni mafuulun, sawa eh? Alfudh jalala pale ni ndo anayetiiwa, object. Mtiini Allah wa atiu, na jumla hii nayo imedhifiwa kule kule eh? Wa atiu ndio kama hii rasula, sawa. Lakini kwenye ulil amri haikuja wa atiu, imekuja kuwau tu ikadhifiwa kwamba wa uli, na hii kuonyesha nini? Kuonyesha kwamba kwenye kumtii Allah hakuna option, hakuna machaguzi. Yote Allah aliyoyasema uyakubali, uyafate. Hakuna jambo tando hili hakuna. Vile vile katika atiu rasula hakuna kuchagua. Tuko pamoja eh? Lakini imekuja wa ulil amri, maana yake huyu ulil amri kaegemezwa kwenye Allah na nani? Na mtume. Liufida, ili ifidishe kwamba ili huyu atiiwe ulil amri awe kafuatana na Allah, kafuatana na taatu ar-rasul. Kwa ikiwa na yeye yuko kwenye atiu, yuko kule katiu Allah na atiu rasula, basi ni yeye. Ikiwa yeye hakwenda katika taatullah, hakwenda taatu rasul, maana yake la taa. Ndio maana mtume akafasiri akasema la ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati al-khaliq. La ta'ata, si ndio watu wa lugha mpo eh? La ta'ata, watu wa sheria, nakira fi siyaqi nafi. Tuko jamani? Nakira fi siyaqi nafi yufidu al-umum. Ikija ismu nakira nyuma imetanguliwa na nafi, inafidisha nini? Umum. Sawa. Kwa wana mantiqiyuna wao wanakwambia hii, wanakwambia imekuja ni asalbiyatu alkulliya, salbiyatu alkulliya, alkulliyatu salbiya. Katika suwaru asalbiyati alkulliya kuna sur wanaita katika tumanti, kuna kitu inaitwa sur, yani senyenge, ukuta, fence ambazo zinakuja kuzungurushiwa vitu.
Basi kuna suwar inaitwa hiyo alkulliyatu salbiyatul kulliya, yani inakuja kunyang'anya, ndio salbia, eh? Mnasema negative, sawa eh? Inakuja kukataa, inapokonya. Na katika suwari hizo moja ni hiyo kwamba nakara fi siyaki nafi. Ikija ismu nakira, hapa nitakuwa nasema na watu wengine, wengine sisemi nao, itakuwa mtanisamehe, lakini bora niseme kusudi tupate hamu ati au vipi? Pate hamu kwenda kusoma, tusirizike na kusoma huko tu kukaa kaa kila ubebe msafu tu, lakini hutaki kusoma mambo ya sheria, inakuwa shida hiyo jamani. Ndio kama hivi nakuta pengine tutazungumza, wengine wanaona sasa uko watupeleka wapi? Nakupeleka kusudi, kipotea potea tu. Neno ta'ata ni nakira, sawa eh? Jamani, majina kuna aina mbili, kuna nakira na maarifa. Wazungu mnaita kuna common na proper, si ndio? Common noun na proper. Nga kuna mengine kwenye kizungu huko, lakini hapa kuna ile common na nini proper. Sasa nakira ni ile common noun, si ndio? Ile common noun ndio unaita nini? Nakira. Na proper inakuwa ni maarifa, si ndio? Sasa ikija jina ambalo ni common noun halafu nyuma likatanguliwa na ukanushaji, inaonyesha nini? Umum, yani inaonyesha ujumla wa vitu, kwa maana vitu vyote vinaingizwa. Ndio watu wa mantiki wanaita suwar. Hiyo inakuwa ni senyenge, imekuja kuweka uzio, vitu vimetoka kwenye uzio vyote, hakuna kitu kitakuwa kimetoka nje. Wanaposema la ta'ata, imekuja la, la hii ni nini? Nafi. La taa, la ndio nafi eh? Alafu ta'ata hii ndio nakira. Maanake hakuna taa ya aina yoyote, taa zote zimekuja kutiliwa senyenge, hakuna kuzifanya taa hizo fi maasiyati khaliq. Sawa sawa pale aliposema la ilaha, tupo la ilaha, ilaha imekuja nini? Nakira, tupo. Nyuma kumekuja nafi ambayo ni ile la, inakanusha. Tunaelewana? Kwa hiyo ukisema la ilaha, manake hakuna yoyote wa kuabudu, wote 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 wasiwo, mpaka huyo Allah umemtoa. Kama hukuleta ithbati ile nini istithna, ukasema illa Allah, na yeye ilikuwa shatoka, ilikuwa shafanyaje? Ishatoka, kwa sababu kumekuja suwaru alkulliyatu salbiya, imekuja suwaru, yani ukuta, sijui tuite fensi, iliyokuja kuzungurushia vitu ili kisikae nje hata kimoja, vyote viwe ndani. Kwa vilivyoko ndio vimo, hakitoki kitu na hakiingii chengine. Basi uliposema la ilaha, maanake umewakataa wote, mpaka huyo Allah mwenye hapa kwenye hii sentensi hii umefanyaje? Umekataa. Watu wa mantiki wanaita hii almuqaddam. Almuqaddam. Atali nini? Illa Allah, isipokuwa Allah. Kwa hiyo kumekuja istithna kwamba isipokuwa huyu. Kama haikuja istithna, maanake hata yeye ulimkataa huku nyuma. Ni nakira fi siyaki nafi. Kwa hiyo la ta'ata almakhluqi, kwa maana taa yoyote yoyote, zote taa zote zinaingia kwenye hii hapa, kumtii nani? Kiumbe, lakini fi, kwa maana zile zote taa ambazo za kumwasi Allah hazikubaliki. Taa iko kwenye nini? Kwenye kumtii Allah na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bas munhasiru fi dhalik.